Nataka niongelee kwa kifupi sana
Today I want to speak shortly
kwa habari ya nguvu ya kusikia na hasa neno la Mungu.
about the information of the power of hearing, mostly the word of God.
Kwa dakika chache tu nisikize vizuri.
For just listen to me very well.
Afya ya utu wetu wa ndani it determine nani tunampa sikio.
The health of our inner bodies in a tegemeana with whom we are giving our ears to.
Nani tunampa sikio?
With whom we are giving our ear.
Si umekuja hapo umekaa, si ndio?
Came here, you have sat down.
Hauwezi kupokea chochote kanisani
You cannot receive anything at church
usipompa yule aliyepewa kuongea sikio lako.
giving the one that has been given to speak your ear.
Ndio maana ukipita humu ndani sasa hivi,
But here inside now,
wakati mwingine utakuta kuna watu wako online active, kwa sababu kuna vita.
sometimes you'll find people they're just lying, they're just because it's there is war.
Shetani atakuruhusu uende kanisani, lakini hawezi kukubali kirahisi rahisi utoke ukiwa umepokea kitu kanisani.
The devil will allow you to go to church, but won't accept easily for you to get it that you have received something at church.
Ndio maana kuna complication nyingi sana zinatokeaga kanisani, ila hamjui kwamba ni shetani ndio anafanyaga hivyo.
There's a lot of things that happen in the church. You don't know that's the devil that is there. He's doing that.
Mara huyu anasumbua hivi, mara huyu anapita, yani ni usumbufu.
Now this person is disturbing this one. Now this one is just disturbance.
Hakunaga utulivu.
There's no settlement.
Wakati mwingine umekaa hapo kwenye kiti, akili yako haiko hata hapa.
Sometimes I just sit there in the chair. Your mind is not even here at all.
Unawaza tu hivi, saa ngapi nitaenda kukutana na, kwanza nina kikundi saa 11.
You're just thinking at what time we're going to meet. First of all, I have a group, but
Haleluya. Hapo huwezi kufanya nini?
you cannot
Kusikia kwa utulivu. Sasa anasema chanzo cha imani, chanzo cha imani ni kufanya nini?
He's saying this. The source
Kusikia.
Sasa ameweka kusikia afu akaweka mkato.
He has put hearing and then a comma.
Maana yake kuanzia tu chanzo cha imani ni kusikia, inajitoshelesha, ni sentence.
The source of faith to listen or hearing its sentence.
Yaani ni sentence. Sasa achana na neno la Kristo, kusikia tu inaleta imani.
Leave the word just listening. It's just brings faith.
Ndio maana
That's why
kuna watu ambao ukiwapa sikio wanakuua, wanakuua kiroho.
the people that when you give them your ear, they kill you. They kill you spiritually.
Unaambiwa pale mnakoabudu kuna uchawi, nimesikia hivi, kwisha habari yako.
The place where you're worshiping, there's witchcraft. I've heard this. Your information is over.
Unaambiwa ujue baba yako, ujue mume wako yuko hivi hivi na hivi, umemalizwa.
You have spiritual father. You know your father is this or that. You've been finished.
Kuna watu wamekufa kwa sababu kuna kitu alikisikia.
The people that have died because there's something that they've heard.
Kuna watu wana ugonjwa leo walio nao wa pressure kwa sababu kuna kitu alikisikia.
The people that diseases which they have today. Because there's something that they had about.
Kuna watu wamekwama kimaisha kwa sababu kuna kitu wamekisikia.
The people that their life is cut. Because there's something that they've heard.
Kwa hiyo adui anajua afya ya mtu wa ndani ni kusikia.
Now the devil, health of the inner person, it is by listening or hearing.
Unasikia nini?
What do you hear?
Muulize mwenzako, unapenda kusikiliza nini?
Napenda kusikiliza
Hata kama ni nyimbo, ni nyimbo zipi unazipenda?
nyimbo zipi
Hata kama ni story, ni story gani unazipenda?
stori gani nazipenda?
Kama hujawahi kuwa na uwezo wa kumwambia mtu shut up, sitaki hizo habari,
You've had that ability of telling him to nyamaza, I don't want that information.
hujaokoka.
You're not born again. Faith you cannot
Usiwe mtu wa kusikia sikia tu, kwa sababu ukitaka imani kwa Mungu huja kwa kusikia nini?
not be a person of just hearing. Also not the faith in God.
Neno la Kristo.
It comes by hearing the word of God.
Lakini ukitaka ya walimwengu pia huja kwa kusikia chochote.
But if you want it for the world, it comes just by hearing anything.
Unasikia nini?
What do you hear?
Mimi huwa na tabia moja na naomba mnisikilize.
I have a heaven, I want you to listen.
Wakati mwingine kuna watu sitaki kuwasikia.
Sometimes, the people that I don't want to hear them, I have a certain behavior, God to help me.
Na huwa mimi na tabia moja, Mungu anisaidie. Ukisha kuwa kwamba hukubaliani na mimi, my friend, sitakufuatilia kwa chochote.
After you become that you're not accepting with me, rafiki yangu, I want to make a follow-up for you in anything.
Yaani wewe mfano,
For example,
wewe kwa mfano kwamba eti ni mtumishi au ulishawahi kufanya kitu fulani kwangu, sasa basi nianze kukufuatilia kwenye mitandao, naendeleaje, vipi huduma yako, vipi maisha yako.
you, that your servant, that you have done this and that to me. Now I must just make a follow-up with you. How are you doing? How is your service? How is your life?
Nauliza watu hivi siku hizi, jamani, mna habari za fulani?
I'm asking if you know about the information of someone.
Yaani unatafuta habari za maadui zako.
You're looking for the enemy's information.
It ni ujinga, it is vanity.
It's foolishness. Amen.
Acha kufuatilia habari za maadui zako kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo.
Enemies from they have nothing.
Hawana chochote. Na mimi nataka nikuthibitishie, hawana chochote kipya.
I want to go to they have nothing new.
Wewe hivi Wewe eti ukafanye nini huko mtaani? Wapi?
God, what do out there at the streets?
Pita huko na gari la matangazo, seke seke seke, kuna mchawi anaitwa Nabii my friend, sikufuatilii, sikusikilizi.
Pass there car. There's a way. It's called Propaganda. I won't make up a call upon you because I want to send it to you.
Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Na mimi nataka nikushauri kitu.
And I want to advise you something.
Acha kusikiliza habari mbaya mbaya.
Stop listening to bad informations.
Acha kusikiliza mambo ambayo hayakusaidii, kwa sababu yanaleta imani ndani yako, na imani inakuharibu, inakuua.
Stop listening to things that they won't help you. Because they're bringing faith. And this faith is destroying. It is killing you.
Ukimpa adui sikio lako, anakurarua.
When you give the enemy your ear, they just hear it.
Usikubali.
They don't accept.
Kuna watu kwenye maisha yako, anza kuwaweka kushoto kwa sababu ya wanayokusikilizisha.
They upon your life, start putting them left. Because and the things that they're making you to hear.
Muulize mwenzako, wewe huwa unapenda kusikia nini?
Neighbor, what do you like to hear?
Wewe unapenda kusikia nini?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tuna serikali yetu ya ufalme wa Mungu.
We have a government of the kingdom of God.
Ukiona tunayafanya hayakufai, kwa nini unasikiliza?
That when you see what you're doing, they don't. Why are you listening to them?
Kwa nini unasikiliza?
Why are you listening to them?
Haleluya.
Amen.
Ukiona video ambayo labda imepostiwa Facebook, labda ya mhubiri fulani, labda ya mtu fulani, unasikiliza alafu mwishoni unaandika matusi.
Some videos that has been posted for the certain person or a certain person. You listen and at the end you're writing,
Kwa nini ulisikiliza? Nani alikuambia usikilize?
why did you listen to it? Who told you to listen to it?
Ukinichukia, kwa nini unanisikiliza?
If you hate me, why are you listening to me?
Maana kuna watu ambao wamekuchukia lakini wanajitahidi kukusikiliza ili wapate neno la kuongea juu yako.
Because they put that they have hate you, but they are trying to listen to you so that they can get a word to speak about you.
Na mimi huwa na asili moja, kama sitaki kukusikiliza na kublock everywhere, unakula block ya ukweli.
And I have a certain circle. If I don't want to listen to you, I'm just blocking you kila mahali. You're just eating a block which is very good.
Unanisikia, unanielewa?
Are you hearing me?
I don't need to hear anything from you, kwa sababu the way naendelea kukupa sikio nashindwa kufanya mambo mapya.
Because the way I'm giving you, I fail to do new things and I advise you
Kwa hiyo na wewe nikushauri, ili uendelee kufanya mambo mapya, funga bloku zote za kusikia.
so that you can continue to do things. All the blocks of hearing.
Kuna watu ambao wana tabia, anakuja na kuambia nimesikia, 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 alafu yote wanayosikia it is negative.
Therefore that they have a behavior. They come and tell, I've heard, I've heard, I've heard. And then all the hearing ni mambo ambayo
Hao watu wote niliwaflash na wako kanisani humu tena, niliwatoa nje ya kanisa kwa jina la Yesu.
and they're not here the church. I removed them from the church.
Mtu yeyote mwenye sikio la baba nimesikia na kutupilia mbali, sikutaki.
Everyone with the ear that I've heard, I'm chasing you. I don't
Na usiniangalie kwa huruma, sikutaki.
me from SC. I don't want you.
Haleluya. Kwani hauna vingine vya kusikia?
Don't have other things.
Kwa nini usisikie vizuri?
Why don't you hear good?
Kwa nini usisikie vyema?
Why don't you hear good?
Na mtu anayesikia habari zako mbaya, huyo ndiye adui yako ya kwanza.
And the person hears of that is the first enemy.
Mweke mbali na maisha yako, huyo ni hatari.
Far away. They are very dangerous.
Eti haleluya.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, fundisha sikio lako adabu kuanzia leo.
Tell your friend.
Fundisha sikio lako kuanzia leo.
Mwambie tena.
Fundisha sikio lako adabu kuanzia leo.
Kuna vitu ukivisikia vinakuua.
There are things that when you hear
Usiruhusu watu ambao hawana maana katika maneno yao kukusikilizisha ujinga wao.
people that listening, hear their foolishness.
Kuna watu leo ukitengenezewa habari zao au habari juu yao, kama ilikuwa ubariki.
Made all the
Okay, let me ask you this.
Acha nikuulize hili.
Okay, umesikia habari zangu mbaya au umesikia habari za huyu mama vibaya, umepata nini?
You have heard bad information about I or this woman, very bad. What did you get?
Nini umepata?
What did you benefit and what did you get?
Ukisikia habari za mtu, tena mtu ambaye alikuwa anakusaidia, ukazipokea, ukajenga imani, zimekusaidia nini?
When you hear about the information of someone, someone was helping you, you receive them and build faith. What did they help you?
Emmanuel, ongea vitu vyenye kuleta harufu nzuri.
Imani. Amen.
Speak things that shall bring good smell.
Kama Mungu amekufungua, ulikuwa tasa, ni kwa sababu ya ulichokisikia.
If God has opened you, you're barren. It's because of what you've heard.
Amen.
Kama Mungu amekuinua, ni kwa sababu ya ulichokisikia.
If God has lifted you, it's because of what you've heard.
Kama kuna mambo ambayo yameondoka kwenye maisha yako, ni kwa sababu ya ulichokusikia, sio kwa kuwekewa mikono.
If the things that have gone away from your life, it's because of what you've heard. Not by just hands being kept up with you.
Anasema imani chanzo chake.
Faith, the source of faith.
Siwezi kumwombea mtu ambaye hajasikia.
I can't pray to someone who has not heard.
Mlete mgonjwa wako, muda wa maombezi, haponi, haponi, Ukitaka mgonjwa wako apone, mwambie tunaenda kanisani.
Bring a person is sick. The time of prayers, they won't get healed. They Won't get healed. If you want your person to get healed, we are going to church.
Anayeponya sio nabii, anayeponya sio mtume, anayeponya sio mwalimu, anayeponya sio mchungaji, anayeponya ni Yesu.
The one who's healing is not a prophet, is not an apostle, is not a teacher. The one who is healing is not a pastor. The one who is healing is Jesus.
Kwa hiyo tukienda pale usimuone nabii, muone Yesu ndani yake.
When you go there, don't see the prophet. Just see Jesus.
Kwa hiyo kabla ya yote, hebu kamsikiliza anasema nini.
Before just go listen what he said.
Kila atakachokisema wewe amini tu.
Whatever is you just believe.
Pima ni nani unayemsikiliza.
Measure it's whom that you're listening to.
Usipende kusikiliza kila mtu.
Do not like to listen to all the people.
Siku hizi ni soko huria la mahubiri.
Nowadays, it's like a market of preaching.
Kuna mahubiri ukiyasikiliza
There are some preachings when you listen to them
YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, kuna mahubiri ukiyasikiliza unakufa kiimani, unakufa kiroho.
in YouTube, Facebook, in Instagram, in Twitter. There are some preachings when you listen to them, you die in faith. You die in the spirit.
Haujaumbwa kumpa kila mtu sikio.
You're not created to give everyone your ear.
Linda sikio lako, maana ndio mdomo wa afya yako ya rohoni.
Take care of your ear because it's the mouth of the health of the spiritual.
Linda sikio lako kwa sababu ndio mdomo wa afya yako ya rohoni.
Take care of your ear because it is the mouth of the health of your spiritual.
Kwa mara ya tatu, linda mdomo wako kwa sababu ndio mdomo wa afya yako ya roho.
Take care of your ear because it is the mouth health.